Wala hautaikumbuka bodaboda tena, wala hautakumbuka hayo matunda yako unayoyauza, wala hautakumbuka tena kwenda kununua kitu, hautakumbuka mwanadamu. Hiyo siku itakuwa ni ya kilio, hiyo siku watu watalia, hiyo siku watu watakimbilia milimani. Hiyo siku watu watakimbilia milimani kwenda kusema kwamba milima ituangukie ili tufe, lakini kifo kitakuwa hakipo tena. Hiyo siku itakuwa ya mateso. Ni heri ukaokoka leo, ni heri ukamkubali Yesu leo. Ndugu yangu, ndugu yangu, ninakwambia siku inakuja ambayo utaitafuta injili hautaiona. Siku inakuja ambayo utazunguka huku na huku hautaona. Siku inakuja utazunguka huku na huku hautaona, hautaiona injili tena. Hapo ndipo utakapozunguka kwenye makanisa. Leo unadharau makanisa, hiyo siku utazunguka kwenye makanisa, utasema kwamba kulikuwa kanisa lilikuwa pale, kulikuwa kanisa lingine lilikuwa pale. Hapo ndipo utaanza kuzunguka huku na huku, hapo ndipo utataka kuokoka, lakini hautaona. Utaenda kanisani utakuta hamna mtu yoyote. Hiyo siku itakuwa ni kilio, hiyo siku itakuwa ni mateso, hiyo siku itakuwa ni vilio. Ni heri ukaokoka leo, ni heri ukamkubali Yesu leo. Wewe uliyeng'ang'ana na dini, ni heri ukaokoka leo mwanadamu, ni heri ukaokoka, ni heri ukamkubali Yesu. Leo hii unaikataa injili ya kweli, leo hii unakataa injili ya kweli, unasema kwamba hao wamezidi masharti sana. Unaenda kwenye kanisa lingine ambapo hakuna masharti. Sikiliza nikwambie, hiyo siku utayatafuta injili ya kweli hautaiona. Hiyo siku utazunguka huku na huku hautaona. Hiyo siku utazunguka, hiyo siku utazunguka mwanadamu, hiyo siku utazunguka huku na huku, utazunguka huku na huku kutafuta injili ya kweli hautaiona. Utazunguka huku na huku kuwatafuta watumishi hautawaona. Hiyo siku itakuwa ni vilio, hiyo siku itakuwa ni mateso. Biblia inaniambia kwamba wengine watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Biblia inasema kwamba wengine watakuwa darini, lakini watatwaliwa wengine na wengine wataachwa. Mwingine atakuwa anafanya kazi yake, lakini wengine watatwaliwa, wengine wataachwa. Hiyo siku itakuwa ni vilio, utakuwa unazini, utashangaa fulani ameondoka, utarudi kuzini, ulikuwa unadanga. Hiyo siku utarudi, utasema kwamba fulani alikuwepo, hayupo. Ndugu yangu, hiyo siku itakuwa ni ya huruma, yaani hiyo siku itakuwa ni mateso. Hiyo siku ya kuja kwa mwana wa Adamu itakuwa ni mateso. Ni heri ukaokoka leo, ni heri ukaacha dhambi, ni heri ukamkubali Yesu, ni heri ukamkubali Yesu leo, ni heri ukaokoka, maana nafasi ni leo. Biblia inasema kwamba wokovu ni leo, wala hata usingoje kesho. Wokovu ni leo mwanadamu, wokovu ni leo, wala hata usingoje kesho. Wokovu ni leo, wala hata usingoje kesho. Dunia imelewa, dunia inayumbayumba kama mlevi, dunia imelewa dhambi, dunia imelewa, dunia imelewa, dunia imelewa, dunia imelewa dhambi. Watu wanahangaika, watu wanateseka.
Wengine wanateseka, wengine wamemkataa Yesu, wamemkataa Yesu. Sikiliza nikwambie, yamkini unateseka, yamkini unateseka na haujaona ile na haujaona mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea uko kwa Yesu. Yamkini unateswa na magonjwa, yamkini unateswa na ukahaba, yamkini umeshindwa kuacha ukahaba, lakini nisikilize, mlango wa kutoka uko kwa Yesu. Mlango wa kutoka ni kwa Yesu peke yake. Mlango ni kwa Yesu peke yake. Wala hata usiende kwa waganga. Waganga ni wachawi tu, waganga ni wachawi tu kama wachawi wengine. Leo hii watu wameona bora sana, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Sikiliza wewe, mganga ni mchawi. Yaani mganga na mchawi, yaani na kama sijui hata nisemeje, yaani ni pete na kidole. Mganga na mchawi ni pete na kidole. Hakuna mganga yoyote mzuri, yaani hakuna. Na kama mganga yupo hapa ananisikia, hakuna mganga yoyote yule anaye tibu mtu akapona. Biblia inasema kwamba pepo hawezi akamtoa pepo mwenzake, wala shetani hawezi akamtoa shetani mwenzake. Leo hii una mashetani eti unakimbilia kwa waganga. Mganga naye anatumia mashetani vile vile. Leo hii unasumbuka, unahisi kulogwalogwa, eti unakimbilia kwa waganga, eti ukajiuguze. Wewe ukienda kwa waganga unaongeza. Hilo ndilo nilokuambia. Mganga unapoenda anaongeza, anaweka jini lingine zaidi ya lile ambao uko nalo. Yamkini leo hii unayadharau maneno haya, lakini injili ya kweli ipo kwa Yesu. Injili ya kweli ipo kwa Yesu. Injili ya kweli ni Yesu. Msaada ni Yesu peke yake, wala msaada sio kwenda kwa waganga. Msaada sio kwenda kwa waganga wa kienyeji, hapana. Msaada uko kwa Yesu peke yake. Yamkini umeshindwa kuacha zinaa, yamkini unateswa, yamkini unateswa, lakini nisikilize kwa umakini. Yamkini unateswa na tatizo lolote, sikiliza, jibu lipo kwa Yesu. Wala usiende kwa mganga wa kienyeji, wala hata usiende. Inawezekana umezunguka kwa madaktari, umezunguka kwa madaktari kutafuta uponyaji. Sikiliza, Yesu ni zaidi ya daktari. Yesu ni zaidi ya daktari. Kwa hiyo wewe unayenisikia, injili ya kweli ipo kwa Yesu. Msaada wa kweli ni Yesu peke yake. Ni heri ukaokoka leo, ni heri ukaacha dhambi yako, na dhambi yako ndiyo imekusababisha unazunguka kwa waganga. Leo unazunguka huku, unatembea na miirizi, unatembea na miirizi, umefunga viunoni, wengine wamefunga kwenye mikono yao. Lakini nisikilize, nisikilize kwa umakini. Jina la Bwana linaweza kukuponya. Jina la Bwana linaweza kukuponya. Yawezekana umezunguka kwa waganga wa kienyeji, yawezekana umezunguka kutafuta matabibu, lakini yupo Yesu leo. Yupo Yesu katika viwanja hivi vya Kimara. Yupo Yesu katika viwanja hivi vya Kimara. Yupo Yesu anayeokoa. Yupo Yesu anayeokoa. Yupo Yesu anayemtoa mtu kwenye dhambi. Ni Yesu peke yake.
Shuhudia wengi, wengine walikuwa wavuta bangi, wengine walikuwa wanavuta sigara, wengine walikuwa ni wachawi, lakini walipompokea Yesu wote walifunguliwa, wote waliponywa, wote walifunguliwa. Wengine walikuwa wameng'ang'ana na dini kama ulivyong'ang'ana leo hii, lakini wengine walipompokea Yesu walishuhudia ya kuwa dini sio chochote. Dini sio lolote, dini sio chochote, dini sio lolote. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Leo injili ya kweli imekuja katika viwanja hivi vya Kimara.